Ndugu vijana na Watanzania mnaonisikiliza, bila shaka vijana ni kundi muhimu katika taifa lolote. Hii ni kwa sababu kitakwimu vijana wapo wengi angalau katika nchi zetu za Kiafrika. Lakini wale walogoma kutoa watoto kwa miaka mingi sasa kidogo wao wana tatizo la vijana. Lakini kwa sisi wa Afrika vijana ni kundi kubwa. Na kwa hapa kwetu Tanzania, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, katika kila watu 10 nchini 4 ni vijana ambao wana umri kati ya miaka 15 hadi 35. Lakini hii ni tafsiri ya kisera na kisheria ya vijana. Lakini tukihesabiana vijana hapa wanakwenda mpaka miaka 45, 48, 50, bado akisimama huyo ni kijana. Kwa tukichanganya wote vijana ni kundi kubwa sana. Lakini kwa takwimu za sasa nchi yetu inakadiriwa kuwa na vijana kama ilivyosema waziri wa sera, bunge, vijana na mambo yote, milioni 20,700,000, karibu milioni 21. Ukiachilia mbali takwimu hizo, vijana ndio kundi lenye nguvu za kufanya au kufanya kazi, na ndio maana wanaitwa nguvu kazi ya taifa. Ni walinzi wa taifa, ni watu wenye ubunifu, watu wenye uthubutu, ni wajasiri na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na siku zijazo. Kwa maneno mengine, uhai, usalama, maendeleo na ustawi wa taifa lolote duniani linategemea vijana. Hakuna taifa linaloweza kusonga mbele bila kutegemea vijana wake. Ndugu zangu vijana, pamoja na ukweli huo, kundi hili la vijana linakabiliwa na changamoto nyingi kama mlivyozisikia hapa, zimetajwa na watu kadhaa. Baadhi ya wazungumzaji walionitangulia wametaja changamoto zinazowakabili vijana nchini, lakini na mimi naomba nizitaje na kueleza hatua tulizozichukua ndani ya serikali na kuzitatua. Changamoto ya kwanza ambayo naamini ni kubwa zaidi imetajwa hapa ni tatizo la ajira. Nchi yetu kama ilivyo kwa nchi zote duniani inakabiliwa na uhaba mkubwa wa ajira hasa kwa vijana, ambapo kwa wastani asilimia 11.4 ya vijana wenye uwezo wa kufanya kazi hawana ajira. Kama mnavyofahamu, serikali ndio mwajiri mkuu hapa nchini. Kumekuwa kukitolewa matangazo mbalimbali ya ajira katika sekta tofauti za umma. Vijana wenye sifa kwa maelfu wamekuwa wakijitokeza na kuomba ajira hizo. Wengi wao wanaondoka bila mafanikio. Mfano, tumetangaza ajira za walimu hivi karibuni, karibu ajira 6,660 lakini maombi ni zaidi ya vijana 20,000 wameomba ajira hizo. Vile vile tumetangaza ajira katika utumishi wa kada ya afya. Vijana wengi sana wamejitokeza, watachukuliwa kwa kiwango ambacho kimetakiwa, lakini na hakika wengine watabaki. Hii ni kutokana na kwamba ajira katika sekta za umma huendana na kiwango cha ukuaji wa uchumi, na hivyo ajira hizo huendana na uwezo wa kulipa mishahara. Kwa upande mwingine, serikali hutekeleza miradi mikubwa ya kitaifa ili nayo iweze kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inatoa ajira nyingi ni kama ilivyosemwa hapa, ujenzi wa reli, bwawa la kufua umeme, barabara, miradi ya madaraja ambayo iko nchi nzima, yanapishana tu kwa ukubwa, Miradi hiyo yote hutoa ajira. Ndugu zangu, katika kuongeza ajira kuna miradi mbali niliyoitaja, lakini kuna miradi mingi ambayo serikali imefanya. Tunatekeleza mradi kama ilivyosema bwawa la umeme, lakini barabara zinajengwa kote Tanzania. Kila unakopita mabudoza yanatimua vumbi, tunajenga barabara. Lakini hivi karibuni tutaanza kutekeleza mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja Tanga. Mradi huu kwa kiasi kikubwa uko ndani ya Tanzania na utatoa ajira nyingi sana. Tanzania yote ina fursa za ajira kupitia miradi ya aina hii. Tegemeo jingine kwa taifa kuwapatia ajira vijana kwa wingi ni kupitia sekta binafsi. Serikali hujenga mazingira ili sekta au wenye mitaji waweze kuwekeza katika viwanda na kufungua biashara mbalimbali ili iweze kutoa ajira kwa vijana. Eneo jingine ni pale serikali inapotoa fursa kwa kutofautisha baina ya kazi na ajira. Ni pale ambapo kijana hajaajiriwa lakini anafanya kazi na kujipatia riziki zake. Hili ni eneo ambalo serikali hujenga mazingira kwa vijana kujiajiri wenyewe mmoja mmoja au katika makundi yao. Serikali katika kutengeneza mazingira ya kukuza sekta binafsi na kuwezesha wananchi kujiajiri imefanya mambo kadhaa, ikiwemo kufuta tozo kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, lakini vile vile kwenye biashara tumerahisisha masuala ya kupatikana kwa leseni ili vijana waombe leseni kupitia mitandao na kufuta tozo au kodi kero za OSHA, zimamoto na kodi za aina hiyo ili kuwapa vijana fursa na wepesi wa kwenda kujiajiri. Kwenye madini tumefuta tozo na kodi mbalimbali na kutenga maeneo ya wachimbaji wadogo yenye ukubwa wa hekta 38,567. Maeneo mengine ambako tumeboresha mazingira ili kuongeza fursa za ajira ni kwenye sekta ya utalii ambako tumeanzisha hifadhi 5 mpya za kitaifa na kununua ndege mpya 11. Tumepunguza pia ada ya leseni ya biashara ya utalii kwa wakala wa kusafirisha watalii wenye idadi ya magari chini ya 4 kutoka dola za Kimarekani 2,000 hadi dola za Kimarekani 500. Kwenye TEHAMA, serikali imewekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye mkongo wa taifa na kujenga kituo cha kisasa cha taarifa, yani data center pale Dar es Salaam. Hii ni fursa kwa Watanzania kunufaika na uchumi wa kimtandao au digital economy. Serikali pia imeboresha upatikanaji wa umeme, na hili amelisema sana waziri na ametoa ufafanuzi mzuri wa kutumia umeme kwa kukuza chumi zetu. Sanaa na utamaduni ni eneo jingine la ajira. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka hivi karibuni sekta hii imekuwa ikikua kwa kiasi au kwa kasi na kutoa ajira nyingi, hususan vijana kupitia michezo mbalimbali, muziki na filamu. Miongoni mwa hatua tulizochukua serikali kuikuza na kuimarisha sekta hii ili iendelee kutengeneza fursa za ajira ni kuimarisha usimamizi wa haki miliki au hati miliki za wasanii. Na katika hilo nataka kuiarifu au kuarifu vijana kwa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu 2021 wasanii wataanza kulipwa mirahaba yao kutokana na kazi zinazotumiwa kwenye runinga, redio au mitandaoni. Vile vile tumeanzisha mfuko wa maendeleo ya michezo ili kuziandaa na kuzisaidia timu zetu za taifa. Na kama mlivyosikia waziri amesema hapa, kwenye mwaka ujao wa fedha tumefuta vati ya nyasi au nyasi bandia ili kuboresha viwanja vyetu vya michezo. Na hapa nizungumze Na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Viwanja vingi hivi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini hali yake hairidhishi. Sasa fursa imetoka, niombe sana viwanja vitengenezwe, viwekwe nyasi bandia ili vijana wetu watumie viwanja hivyo na wajiendeleze kimichezo, lakini walipe thamani ya ile pesa wanayoitoa kutumia viwanja hivyo. Hivyo basi, namtaka naibu katibu mkuu ambaye ndio yuko hapa kuandaa programu ya kuviboresha viwanja hivyo, na kama hamna uwezo tafuteni wawekezaji mwingie nao kurekebisha kazi hiyo. Ndugu zangu vijana na wananchi mnaonisikiliza, ukiachia mbali tatizo la ajira kwa vijana, changamoto nyingine inahusu elimu na ukosefu wa ujuzi. Changamoto hii imezungumzwa vizuri hapa, lakini niseme katika kushughulikia suala hili la elimu na ujuzi, serikali imechukua hatua mbalimbali. Kwanza, tumehakikisha kila kijana mtoto anayezaliwa Tanzania lazima apate elimu hadi kufikia kidato cha 4, na hiyo tunaita elimu ya lazima. Lakini pia tumejitahidi kujiongeza, kuongeza sekondari ili vijana wetu wanaotoka kidato cha 4 sekondari za juu waweze kuingia kwa wingi kwenye sekondari za juu. Na wakitoka hapo, tumetunisha mwaka hadi mwaka mfuko wa mikopo kwa vijana wa elimu ya juu ili wengi wao waweze kuingia kwenye vyuo. Lakini niwaambie kwa mwaka huu bajeti ya mwaka jana ilikuwa karibu bilioni 467, mwaka huu tumeweka bilioni 500 ili vijana wengi zaidi waweze kuingia katika vyuo vikuu. Kuhusu ujuzi, hatua mbalimbali zinachukuliwa ikiwemo kujenga vyuo vya ufundi kwenye wilaya na mikoa. Aidha, tumeanzisha vituo mahiri vya mafunzo kwa taasisi za elimu ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika, ambapo kiasi cha dola za Kimarekani milioni 75 kimepangwa kutumika katika bajeti ijayo. Vituo hivyo vya umahiri ni pamoja na taasisi ya teknolojia Dar es Salaam itakayobobea katika masuala ya tehama na taasisi ya teknolojia ya hapa Mwanza itakayobobea kwenye masuala ya ngozi. Chuo chetu cha taifa cha usafirishaji kitabobea katika taaluma ya anga, wakati chuo cha ufundi Arusha kitabobea katika nishati jadidifu. Aidha, mtakumbuka kuwa juzi wakati nikizindua mtambo wa dhahabu nilimweleza waziri wa madini kukiimarisha chuo cha jemolojia Tanzania kilichopo Arusha ambacho kinatoa mafunzo ya ngazi ya cheti na diploma katika fani ya teknolojia ya madini na usonara, utambuzi wa madini ya vito, ukataji na ung'arishaji na utengenezaji wa mapambo na urembo. Lakini pia kwa mnasaba huo huo na kwa kuwa tunatoa uzito wa kutosha kwenye michezo, sanaa na mambo yale, chuo cha Bagamoyo nacho tutakipa hadhi inayostahiki. Vile vile nimwagize waziri wa michezo, habari, michezo na utamaduni kuanza kufikiria akademi za michezo katika mikoa. Nimekusikia umetutajia hapa kuna jambo kubwa utakalolijenga, lakini lile litakuwa ni moja na litakuwa kwenye mkoa mmoja, aidha Dar es Salaam, Dodoma au popote mtakapoamua. Lakini mkijenga akademi za michezo mikoani zitasaidia kukuza vipaji katika mikoa ile. Vile vile serikali tangu mwaka 2016-17 inatekeleza programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi ambapo mpaka sasa vijana 65,598 wamewezeshwa kupata ujuzi wa kujiajiri au kujiajiri katika fani mbalimbali katika sekta za utalii na ukarimu, ujenzi, tehama, kilimo, biashara, ushonaji wa nguo na viwanda kadhaa vya usindikaji. Hivi sasa vijana wengine 14,440 wanaendelea na mafunzo ya kukuza mafunzo katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi. Sambamba na hayo, Mtakumbuka kuwa wakati nikilihutubia Bunge niliahidi kuwa serikali itafanya mapitio ya mitaala yetu ili elimu tunayoitoa iwawezeshe wahitimu kupata ujuzi na stadi za kazi. Ndugu vijana na ndugu wananchi, ukosefu wa mitaji ni wanufaisha vijana 6,293. Programu ya ujasiriamali kwa vijana wa elimu ya juu ambapo vijana 8,736 wamenufaika na ruzuku au mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.6. Sambamba na hayo, serikali kupitia 10% ya halmashauri imekuwa ikitoa mikopo kwa vijana, na kwa bahati nzuri vijana wako kwenye makundi yote. Ukizungumza kundi la wanawake kuna vijana, ukizungumza kundi la wanawake wa vijana wenyewe ndiyo kundi lao, lakini ukizungumza kundi la wenye ulemavu vijana wamo pia. Kwa vijana wanafaidika katika makundi yote matatu. Lakini niseme tu kwa hapa Mwanza kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 679 nimeambiwa kimetolewa kwa wanufaika 2112. Sasa vijana wa Mwanza, kaeni mjiulize zimekwenda wapi na zilikokwenda, je, wanarudisha hii mikopo ili ziweze kuzunguka? Hiki ni kiasi kikubwa cha fedha kiweze kuzunguka kisaidie vijana wengi zaidi. Lakini pamoja na jitihada hizo na kuwapatia vijana mikopo, natambua kwa tatizo la mitaji kwa vijana bado lipo na bado ni kubwa. Na katika hilo nataka kutumia fursa hii kuwaarifu kuwa majuzi nilifanya mazungumzo na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Adesina, ambaye katika mazungumzo yetu tulikubaliana na kuahidi kwamba atanisaidia kwanza kuongeza idadi ya vyuo vya amali au VETA, vyuo vya VETA, lakini pia kwa pamoja serikali na mfuko huu tutaanzisha benki ya ujasiriamali kwa ajili ya vijana. Benki hiyo itaanzishwa hapa nchini. Kuanzishwa kwa benki kutasaidia kutatua tatizo la mitaji kwa vijana. Ndugu vijana na wananchi, changamoto ya nne inayowasibu vijana ni kukosa maeneo ya uhakika na mazuri ya kuendesha shughuli zao. Na hapa nawazungumzia zaidi watoto wangu wa machinga, wa mamalishe na wote wale wengine wanaofanya biashara ndogo ndogo. Sasa ili kukabiliana na tatizo hili, serikali inatumia pesa nyingi sana kujenga masoko katika kila mkoa, lakini pia kujenga stendi, tukiamini kwamba maeneo haya tutatenga maeneo ya kuwaweka vijana wetu wa biashara ndogo ndogo, mamalishe na wamachinga. Lakini pia tumehimiza halmashauri kutenga maeneo maalum, maeneo ambayo yanafikiwa na watu, ili vijana hawa waende wakakae na wafanya biashara zao bila bugudha. Niliona juzi pale Morogoro vijana na wajasiriamali wadogo wadogo wametengewa maeneo mbali na watu wanakofika, na kwa sababu walikotengewa hawauzi, wamerudi maeneo yale ambayo waliondoshwa. Na niliona mgambo wakienda kuwavamia, kuwapiga na kuharibu vitu vyao. Nimesikitika sana na lile tokeo, na niseme hapa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa eneo lile hawana kazi, kwa sababu kuna njia nzuri zaidi, kuna njia nzuri zaidi ambayo wangeitumia Kusema na wale na wakawaondosha kwa usalama, si picha ile iliyojionyesha kwenye TV. Kwa hiyo nakuagiza Waziri wa TAMISEMI ulisimamie hilo.